Imewapendeza kuadhimisha siku hii Mei 12, ikiwa ni takriban wiki moja tangu maadhimisho ya kitaifa na kimataifa yafanyike, lakini mnatambua hilo na haliondoi maana nzima ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo wala hamjachelewa, sababu ilikuwa tarehe 3, leo ni tarehe 12 na ni mwezi wa 5. Kwa hiyo hatujachelewa. Ndugu wanahabari, nimeambiwa kauli mbiu ya mwaka huu 2023 inaeleza kwamba kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine zote za binadamu. Ndugu zangu wanahabari, nyie kazi yenu ni kuelimisha umma. Mkitusaidia kila gazeti, redio, television, kila mtu akikaa pale, yani nyie wanahabari, kuna hapo kuna watangazaji hapa. Makamu mwingine wewe mtangazaji. Wewe siku moja mtangazaji kaa pale, mwite mkuu wa wilaya pale. Anakaa hapa na wewe unakaa hapa na wana majopo kama watu watatu. Tujadili haya mambo ya mmomonyoko haya yanayoendelea kutokea Kilimanjaro. Mimi nilikuwa nawaambia watu jana, nilisema juzi, nilisema na kila siku nasema kwamba hapa Kilimanjaro haya mambo yametoka wapi? Hivi Wachaga na Wapare kuna mambo hayo kweli? Mimi sijapata kuyasikia, lakini leo hapa ndio yanakuwa yameshamiri, mmomonyoko wa maadili. Sasa makamu mwenyekiti, hapa leo tumekutana tuzungumze na wewe bwana, ulikuwa unazungumza mada hapa, waambie wanawake hawajakwisha, wanawake wapo hawajaolewa, wengi wanatafuta kuolewa. Waambie kwa nini wewe mwanamume unakwenda kutafuta mtoto tena sio wanaofanya vibaya kabisa, mtoto mdogo wa kiume mwenye umri wa miaka 6 miaka 7 ndio anafanywa vitendo vya kikatili. Kwa nini? Haya, watoto wa kike wale wanalawitiwa, wadogo wa darasa la 6 la 7 wanafanyiwa vitendo hivi. Form 1 form 2 darasa la 7, si kibinti kimekuwa tayari wanapigwa mimba. Sasa haya ndio tunatakiwa sisi nyinyi wanahabari tuwaelimishe watu waambiwe. Na nimeambiwa mambo haya mengi ukiwauliza sana wanatoa siri wale watoto, wanasema yameanzia nyumbani. Yaani nyumbani ndio yanakoanzia. Ina maana baba hayupo, mama hayupo, unaona? Lakini na wengine ni hao kaka zao wanaofanya fanya ya mambo ya kijinga jinga. Kwa hiyo nyewe mnatakiwa tu nani? Tuseme, yani tusimuogope mtu, tuzungumze kinaga ubaga.